Thanksgiving. Vinya wa kutunga muvea. Power in thanksgiving. Power in thanksgiving. Utaandika 1 Thessalonians 5 verse 18. Nitasomewa. Nitasomewa 1 Thessalonians 5 verse 18. Thesalonika wa mbee kilungu cha katano msoa wa 18. Mchungaji, ukifika pale naweza nisomea kwa neema za Mungu. 1 Thessalonians chapter 5 verse number 8.
Maandiko yanasema Wathesalonike wa kwanza mlango ni wa 5 mstari ni wa 18. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Rudia tena.
Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Amen.
Amen.
Ndeto ino nasisye matuku ala naandikie, tondũ ni ndeto niandikite ivukuni. Naandikite matuku 19. Mwi Yesu nataiwe. Matuku 19 mwei wa katano mwaka huyo, na nilikuwa kwa mlima kwa sababu ndio nimepewa hii neno na nikaiandika, na sikuiangalia tena kutoka wakati. Sasa ndio nimechukua kitabu nikafungua mahali nilikuwa nimenakili nundu ninisituki toto mubea. Mwie Yesu nataiwe. Na Ngai atunenga ndeto isu mustari usu nienda pasta ucio kingi taka tuirudie tena 1 Thessalonians 5:18.
Tasoma tena Wathesalonike wa kwanza mlango ni wa 5 mstari ni wa 18. Maandiko yanasema shukuruni kwa kila jambo,
Kisha hapa la kwanza, tushukuru kwa kila jambo,
jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu
maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
kwenu katika Kristo Yesu.
Keti chini. Ninasikia ni kama nimejibiwa. Sijasoma hii maandiko. Nimewaambia sijasoma hii maandiko tena. Nimeisoma saa hii. Lakini ninasikia ni kama mimi nimejibiwa maswali yangu. Sijui wewe kama kanisa umejibiwa. Tumeambiwa inji. Kanisa tushukuru katika kila jambo. Tulikuwa tunajua kama kuna jambo itatokea. Lakini Mungu nikiwa mlimani akaniambia kanisa tarehe ya leo 30 tushukuru katika kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana gani? Maandiko imetuambia kwa maana ni mapenzi kwa maana ni mapenzi ya Mungu, sio kwa kila mtu, kwa kina nani? Sisi kwetu. Kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa nia Yesu Mungu. Ninashukuru Mungu ni kwa sababu unajua Mungu anaonanga kesho. Anaona mbali sana. Mahali sisi hatungeweza kuona. Bwana asifiwe. Tunapoongea mambo ya kushukuru Mungu, sababu ndio ningetaka tu niende kwa haraka sana, tuangalie ni kwa nini Mungu alijua sisi kama kanisa tutakuwa tunapitia jambo ngumu, na anatupea maandiko, shukuruni katika kila jambo, maana haya ni mapenzi ya Mungu kwenu nyinyi mlio ndani ya Kristo. Kwa nini Mungu akatumana kwetu akijua tarehe kama ya leo? Kwa nini haikukuwa Sunday tukuwe tunashukuru? Lakini leo tunafanya nini? Tunaambiwa tushukuru. Why? Tunapoongea jambo la kushukuru ama a thanksgiving is more than just a polite word. Tunapoongea juu ya kushukuru ni jambo ambalo liko na uzito fulani mbele za Mungu ambao sio tu Baba, ninasema ni asante. Iko zaidi ya hiyo. Ni kwa sababu gani? Tunapoongea juu ya kushukuru, jambo la kwanza Mungu anaona nasi anatuambia it is a spiritual weapon to defeat the enemy. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba ni chombo ama ni silaha ya rohoni ya kumshinda shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoambiwa tushukuru ama tunapojipanga kuja kushukuru Mungu, tunamshukuru tukijua sio jina tu linatoka katika moyo wetu tushukuru Mungu, lakini tunashukuru Mungu ni kwa sababu katika ulimwengu wa rohoni kushukuru ni silaha ambayo tunatumia kushinda maadui. Bwana Yesu asifiwe. Na jambo la pili, it is a posture of faith. Ni jambo la kusimama kuonyesha imani tuliyo nayo ndani ya Kristo Yesu aliyetuita. Bwana asifiwe. It's a posture of faith. Na number 3 is a key to unlock God's blessings and power. Ni funguo ya kufungua, ya kuunlock ama ya kufungua mambo yale ambayo yamefichwa katika uwepo wa Bwana kupitia kwa nguvu zake. Kwa hivyo kushukuru ni funguo ambayo inatupea to unlock, kufungua chochote ambacho kimefungwa na adui. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoongea juu ya kushukuru, jambo la kwanza, number 1, Thanksgiving invites God's presence. Ama kushukuru huwa kunaalika nguvu za Bwana. Tunapoangalia maandiko ambayo tumesoma pale ya kwamba tumshukuru kwa wakati wote, kwa maana ni mapenzi ya Mungu kwa wale ambao wako katika Kristo Yesu. Tunapomshukuru tunavutia nguvu za Bwana kuendelea kutuhudumia, kuendelea kututia nguvu na kuendelea kutuelekeza katika safari ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongea juu ya kuingia in the presence of the Lord, ukisoma Psalm 100 verse 4 ambayo hatutasoma, Zaburi 100 mstari wa 4 inasema ya kwamba tuingie katika malango ya Bwana na sifa moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuingia katika malango ya Bwana kwa kushukuru na katika koti lake kwa sifa. Kwa hivyo kushukuru ni njia moja ya kutufungulia tuweze kuingia in the presence of God. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba kama tunataka kuendanisha na Mungu, akae akitutia nguvu, akae presence yake ikiwa ndani yetu, njia moja ya kuvutia huo uwepo wa Bwana ni kupitia kumshukuru. Bwana asifiwe. Thanksgiving is the doorway into God's presence. Ni mlango ama ndio malango ya kuingia mbele za Bwana. Kwa hivyo hakuna njia ingine unaweza ingia katika hiyo mlango ya kukaribia Mungu pasipo kushukuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukitaka kukaribia Mungu katika maombi yetu, jambo la kwanza ni kushukuru, kwa sababu ni mlango umetengenezwa kuingia katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. When we thank God, we shift from focusing on the problems and focus on Him. Tunapoingia katika maombi ya kushukuru, tunaondokanga katika mawazo ama tunahamisha mawazo yetu katika shida na hali tunazopitia. Tunaangalia na kuweka yale mambo tunapitia kwa Yesu Kristo peke yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo katika kushukuru tunainua, tuna shift, tunahamisha mawazo yetu kwa zile shida tunapitia. Bwana asifiwe. Unaondoa mawazo yako katika yale mapito unapitia na una focus on your problem, focusing on him only. Unapata hiyo hali yako, hiyo shida yako unaipeleka mbele za Bwana kwa kushukuru. Praise the living God. David constantly used thanksgiving to draw nigher to God, even in hardship. Kama tuko na example nzuri ya kufuata katika Biblia ni Daudi. Daudi anashukuru Katika mambo magumu anashukuru Mungu. Mtoto wake yule alikuwa amepata na mke wa Uria anakufa. Maandiko yanatuambia kwamba huyo mtoto alikuwa amependwa sana na Daudi. Na inafika kiwango mtoto anagonjeka. Daudi ananyenyekea kwa Mungu. Daudi analilia Mungu, anamwambia siuponye mtoto. Anavaa mpaka magunia, anajinyima mpaka chakula. Bwana asifiwe. Lakini maandiko hunifurahisha hutuambia kwamba alipopata habari mtoto hayumo tena, alitoa manguo ya gunia, akaoga, akasmile na akajitokeza. Watu wakamwangalia wakashangaa, kwani kuna nini? Haleluya. Watu wakaulizana, na mfalme wakati alikuwa katika shida, alikuwa katika kilio, alikuwa katika kuombeleza, mbona sasa amefanya hivi? Daudi alijua siri. Bwana Yesu asifiwe. Alijua siri ya kukubali the will of God na kusimama kwa nafasi kwa shukurani hata kama kuna mazito. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, thanksgiving activates faith. Kushukuru huwa kunachochea imani. It activates faith. Kushukuru kunachochea imani. Nisomea Wafilipi 4:6. Kushukuru kunachochea imani yetu. It activates our faith. Philippians 4 verse number 6. Oh Jesus Christ, my God.
Inasema, msijisumbue kwa neno lolote,
Msijisumbue kwa neno lolote,
bali katika kila neno,
bali katika kila neno
kwa kusali na kuomba,
kwa kusali na kuomba
pamoja na kushukuru,
pamoja na kushukuru,
haja zenu na zijulikane na Mungu.
Haja zenu na zijulikane na Mungu. Katika kuomba na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Kwa hivyo katika hiyo hali, thanksgiving and faith zinaendanishanga pamoja. Kushukuru na imani zinaendanishanga pamoja. Unaposhukuru Mungu katika mapito, katika mambo magumu, unainua imani yako, unasema hata kama iko hivi nitashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoongea juu ya imani na kushukuru, ni ya kwamba wakati tuna complain, tunakuwa na doubt katika imani yetu. Bwana asifiwe. Tunapatwa na wasiwasi kwa mawazo yetu, tunapungua katika imani. Lakini tunaposhukuru, tunaendelea kutrust, tunaendelea kuamini ya kwamba Mungu bado ako katika kiti chake cha enzi, anaendelea kukalia pale akifanya kazi yake na hajabanduka. Bwana Yesu asifiwe. When we thank God in advance, you are saying, God, I believe you are already working. Tunaposhukuru Mungu in advance, tunapoongea mambo ya kushukuru Mungu in advance, ni kushukuru Mungu kwa yale mambo ambayo hayajafanyika. Bwana asifiwe. Kwa yale mambo ambayo hayajafanyika, kwa yale mambo ambayo ni magumu tunapitia, katika hiyo hali tunashukuru Mungu tukimwambia ya kwamba Jehova, I believe you are already working. Ninajua katika hiyo mapito yangu, katika hiyo hali yangu haujatenda, ninaamini uko katika kazi, uko katika operation, ukiendelea kufanya hiyo kazi. Pigia Bwana Yesu makofi. Number 3, thanksgiving brings peace. Hallelujah. Thanksgiving brings peace. Kushukuru Mungu kunaleta amani. Bwana asifiwe. Hapo tu tulikuwa katika Philippians, nisomee verse 7. Philippians 4 verse 7. Philippians 4 verse 7. Hapo tulikuwa tu.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Na amani ya Mungu ipitayo kuelewa kwenu, ipitayo vile unajua, itaongoza mioyo yenu na mawazo yenu na itawatia.
Nguvu na kuwapea amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo katika kushukuru tutapata amani.
Amen.
Haleluya.
Glory.
Katika kushukuru tunapata amani.
Amen.
Hey, sijui kama unaelewa hii neno. Oh my God. Katika kushukuru tunapata amani. Katika hiyo mazito, katika kushukuru tunapata amani. Kwa nini Mungu anaangalia, anawaambia shukuru ili upate amani katika hiyo jambo? Because yeye ni Mungu na habadilikangi. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anatuambia pale mwanzo tushukuru katika kila jambo, ni kwa sababu yeye mwenyewe anajua na ameachilia. Number 4, thanksgiving releases breakthrough. Hallelujah. Tunaposhukuru huwa tunapata breakthrough. Tunaposhukuru Mungu tunapata breakthrough. Tunaona example mzuri, hatutasoma, lakini mstari wa 26 na 28 katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16, Acts 16 verse 25 to 26, tunaona pale mtu anaitwa Paulo na Sila. Tunajua hiyo story. Paulo na Sila wakawekwa gerezani ni kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Paulo na Sila wakawekwa gerezani kwa sababu ya kufanya mapenzi ya Mungu. Na walipokuwa wanafanya mapenzi ya Mungu wakashikwa, wakawekwa ndani.
Amen.
Na walipowekwa ndani pale, ukisoma hiyo chapter hapo utapata ya kwamba walipowekwa ndani waliendelea kuabudu, waliendelea kusifu, waliendelea kuinua Mungu na waliendelea kuachilia mapenzi ya Mungu yakaweze kutendeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba pastor unisomee. Ukinisomea nitafurahia. Nasikia tuisome hiyo Acts 16.
Verse 25 to 26. Maandiko yanasema, lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu.
Walikuwa wanaomba Mungu na kumwimbia nyimbo za shukurani. Kwa hivyo walikuwa wanashukuru Mungu wakiwa pale katika korokoro.
Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Na wafungwa wengine walikuwa wanawashikiliza.
Ghafla pakatokea tetemeko kuu la nchi,
Ghafla kukatokea tetemeko kuu la nchi,
hata misingi ya gereza ikatikisika,
hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo
na mara hiyo milango ikafunguka,
milango ikafunguka.
vifungo vya wote vikalegezwa.
Hey, minyororo ikalegezwa.
Yule mlinzi wa gereza akaamka, naye alipoona ya kuwa milango ya gereza imefunguka, alifuta upanga akataka kujiua.
Hey. Oh my God. Oh my God, fikisha pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Paulo na Sila wakajua siri ya kushinda vita. Paulo na Sila wakajua siri ya Mungu wanaoabudu. Paulo na Sila wakajua katika huku kuinukiwa tuko na njia ya kutumia.
Amen.
Katika hii hali tuko na njia ya kutumia.
Amen.
Walitumia njia gani? Maandiko ilituambia kwamba waliomba wakashukuru Mungu katika sifa. Walipoendelea kusifu Mungu wakimshukuru, Baba, tunasema ni asante kwa sababu tumeshikwa kwa ajili yako, tumeingizwa hapa kwa gereza, hatuwezi bila wewe, ni wewe tu peke yako. Asante kwa sababu ulituokoa wakati mwingine. Walipokuwa wanaendelea kusifu, walipokuwa wanaendelea kuomba, maandiko ilitumetuambia na kukakuwa na tetemeko la nchi. Ile tetemeko la nchi ilituambia milango ya gereza ikafunguka na minyororo iliyokuwa imewafunga yote ikakatika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Badala ya Paulo na Sila kuwekwa pale na waanze kucomplain, walianza kushukuru. Ni mara ngapi umekosa kutendewa mpendwa, ukalalamika, ukashinda ukiongea, ukashinda ukiuliza kwani kulienda aje? Kwani Mungu uliama? Kwani ulilala? Kwani ni nini inafanyika? Ni mara ngapi? Lakini Paulo na Sila wanatuambia badala ya kukaa pale na waendelee kungojea kesho wakawekwe ndani.
Unapoendelea kushukuru, you trigger the supernatural power, na inavunja maneno yote na unaingia katika breakthrough yako. Haleluya. Si Mungu atusaidie wapendwa. Katika kushukuru tushake. Katika kushukuru tuweze kushake chochote ambacho kimetufunga, chochote ambacho kimekuwa stumble. Hiyo hali ambayo imekuwa stumble, haisikii maombi, haitaki kuondoka. Unaingia kwa shukurani. Number 5, thanksgiving multiplies what you have. Thanksgiving multiplies what you have. Power in thanksgiving. Yesu katika kitabu cha Yohana 6:11, na hata Mathayo iko tu na hata Marko yuko, kwa sababu ni neno ambayo imerudiwa katika wakati wa Yesu akiwa duniani, ni ya kwamba alipopatana na wale watu ambao walikuwa pale wanamfuata na hawana chakula, alipouliza wanafunzi wako na nini, wakamwambia tuko na mikate 5 na samaki wawili. Maandiko tuambia alichukua akashukuru. Haleluya. Na akapeana. Alichukua akashukuru na akafanya nini? Akapeana. Mikate 5 ikakuwa multiply, ikalisha watu 5,000. Samaki 2 zikakuwa multiply, zikalisha watu 5,000. Power in thanksgiving. It multiplies what you have. Chochote kidogo uko nacho, unapokitumia kwa kushukuru, Mungu ana multiply, Mungu anaiongeza. Ni kwa sababu Yesu alifanya kushukuru tu na muujiza ukatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Alifanya kutumia tu hicho kidogo ambacho hakitoshi. Kwa hivyo katika kutumia kidogo ambacho tuko nacho ambacho hakitoshi, Mungu anaweza kukitumia kikatumike more than enough. Walikula wakashiba mpaka zikabakia. Pigia Bwana Yesu makofi. Hiyo ni principle ya Mungu. What you thank God for multiplies. What you complain diminishes. Principle ya Mungu ni ya kwamba hiyo kidogo uko nayo ukishukuru ina multiply. Lakini hiyo kidogo uko nayo ukicomplain, badala ya kukusaidia inaenda ikiisha. Kwa hivyo katika uchache wetu tunashukuru Mungu. Katika mapito yetu tunashukuru Mungu. Number 6, Thanksgiving distinguishes the grateful. Thanksgiving distinguishes the grateful. Nisomee Luka 17:17. Luka namba 6, Thanksgiving distinguishes the grateful. Yaani kushukuru kunatofautisha wale ambao wako na roho ambazo zimejaa shukurani na wale hawana. Luka 17. Luka 17 inaongea juu ya wale ambao waliweza kuponywa na Yesu 10. Wangapi walikonja kurudisha shukurani? Haleluya. 9 wakaenda wapi? Wakapotea. Ukifika pale nisomee. Somee tu kwa haraka. 17:17.
Maandiko yanasema, Yesu akajibu akanena,
Yesu akajibu akanena,
hawakutakaswa wote 10?
hawakuponywa wote 10?
Wale kenda wa wapi?
9 wako wapi? Kisha pale. Haleluya. Mimi Yesu niliweza kutakasa 10, niliponya 10, 9 wako wapi? Hivyo ndivyo anauliza. Bwana Yesu asifiwe. Anauliza, si nilitendea wengi? Si mimi nimetendea wengi? Na nilipokuwa ninatafakari, nikawa ninaangalia ni mara ngapi sisi tumetendewa. Na Mungu akawa anarudisha mawazo yangu na nyuma, nikawa ninatafakari Bwana Yesu asifiwe. Katika madhabahu haya, na nikaona hakuna hata mmoja hajatendewa, hata mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Hata mmoja. Kuna watu walikuja hapa wakiwa hawajaokoka, wakaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuja hapa wakiwa wameinama, wakainuka. Haleluya. Kuna watu walikuja hapa wakiwa katika hali ngumu, wakaondolewa. Kuna wengine walikuja wakiwa hawana amani, wakapata amani. Haleluya. Kuna wengine walikuja na kilio, wakapanguzwa machozi. Na Mungu akawa ananiambia kwamba hakika tumetendewa. Na nikawa ninahesabu moja baada ya ingine, nikaona tumetendewa. Na ndio maana anasema, anauliza ya kwamba kwa sababu nimetendea 10, 9 wako wapi? Anahitaji kuona watu ambao wamejawa na moyo wa kushukuru, na ili akaweze kumultiply hicho amekutendea kimoja, akaweze kukutendea kingine na kingine na kingine kupitia kushukuru Mungu. Haleluya. Wakati tunashukuru, wakati mmoja anashukuru, huwa analeta utofauti. Bwana asifiwe. Tukitendewa tukiwa watu wawili, na mimi tumetendewa na mtu fulani jambo nzuri tukiwa wawili, na mimi kwa wakati wangu nikaenda kushukuru huyo mtu, na huyo mwingine akakosa kwenda kushukuru. Mwenye ameenda, kuna kitu ambayo yule aliwafanyia ile jambo, ukienda kwake kushukuru, kuna utofauti ataweka katikati ya wewe umekuja na yule mwingine ambaye hajakuja. Kwa hivyo kushukuru kunaweka utofauti wa mpendwa ambaye ametendewa na mwingine ametendewa, na mwingine mmoja katikati ya wawili wametendewa, mmoja anaelewa the power in thanksgiving. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri tukajua ya kwamba wakati tunashukuru kunatuweka apart, yani kunatutenga, kunatuweka kiwango kingine mbele ya Mungu. Haleluya. Ni kwa sababu naye yule ambaye ushukuru hupata baraka zaidi. Yule ambaye anashukuru anapata baraka zaidi katika maisha yake. How to practice thanksgiving daily. Ni kwa sababu kama kanisa tunafaa kujua kushukuru Mungu kila siku, katika kila circumstance, katika mabaya na katika mazuri. How to practice thanksgiving daily. Na jambo la kwanza ni kushukuru Mungu, thank God in all circumstances. Ni kushukuru Mungu katika kila jambo, zuri na mbaya. Haleluya. Kwa hivyo ukitaka kuwa mtu wa kushukuru Mungu ni kuelewa mambo yanapokuja katika maisha yako, unayachukua na njia ya kuambia Mungu ni asante. Si umeruhusu hii kaingie, si umeruhusu hii kafanyike hivi, ninakushukuru. Number 2, be specific in your gratitude. Be specific in your gratitude. Unaposhukuru Mungu, kuwa kabisa kabisa unamuelezea Mungu ninakushukuru ni kwa ajili ya hii. Si kumwambia Mungu nakushukuru, mimi najua umenitendea, asante sana Mungu umenitendea. Hapana. Enda mbele za Mungu. Mungu, nilikuomba unipee hii kitambaa na niko nayo. Haleluya. Mungu, nilikuomba unipee hii simu na bado sijapata hii simu, ninakushukuru. Haleluya. Mungu, nilikuomba biashara yangu iinuke na imeanguka, badala ya kuinuka. Be specific. Shukuru Mungu. Namba la tatu, thank God before answer comes. Shukuru Mungu kabla ya majibu ikuje. Haleluya. Kwa hivyo kama kuna watu ambao walikuwa wanangojea na wameomba Mungu, wanangojea, wameomba Mungu na wanangojea, Mungu anawaambia badilisheni maombi sasa, anzeni kushukuru kwa sababu Mungu alisikia. Haleluya. Anza kushukuru. Number 4, turn complaints into praise. Badilisha manunguniko ikawe wimbo wa kushukuru. Ni kwa sababu hakika wakati tunapitia tunanung'una, tunanung'una, tunanung'una mpaka tunakosa amani. Bwana asifiwe. Lakini tunaambia kwamba turn your complaint into praise. Badala ya huyu Paul na Sila wakiwa katika gereza, badala ya kucomplain, Mungu najua tunakufanyia kazi, angalia vile tumeteswa, angalia tumeingia ndani, angalia vile.
Lalamika, waliingia katika kushukuru na kuomba. Haleluya. Turn complaints into praise. Na namba ya mwisho, make thanksgiving a lifestyle, not an event. Make thanksgiving a lifestyle, not an event. Fanya kushukuru ikawa ndiyo maisha yako ya kila siku, si ikawa ni event ya kungojea pasta aseme leo ni siku ya kushukuru. Je, kama mtu amenipata? Fanya kushukuru Mungu kama maisha yako ya kawaida ya kila siku. Lifestyle ni ile kitu unafanyanga mara mingi. Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na lifestyle ya kila asubuhi ukiamka, wamama wanafagia, wanapika chai, sijui nini wanafanya, hiyo ni lifestyle. Hivyo basi katika maisha yetu tuyafanye kushukuru kama lifestyle. Tusifanye kama event ati tunatengeneza siku fulani ya kuja kushukuru. Ili hiyo wakati ndio utakuja kushukuru. Wacha ushukuru hata wakati kumeambiwa hakuna wakati wa kushukuru. Shukuru Mungu kila wakati. Ninapomalizia nitaconclude niseme ya kwamba Thanksgiving is powerful. Tulisema power in thanksgiving. Na mimi nitakwambia kwamba kushukuru Mungu kuna nguvu zake. Kwa nini kuko na nguvu? Ni kwa sababu huwa kunatukaribisha katika uwepo wa Bwana. Hiyo ni jambo moja. Jambo la pili, huwa kuna tutia nguvu katika imani yetu. Na jambo la tatu, huwa kuna release, kuna achilia amani. Wakati tumekosa amani, tunapomshukuru tunapata amani, na it unlocks our miracles, na ya mwisho it multiplies our blessings. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo wapendwa, kama kanisa ni kushukuru Mungu ni kwa yale ambayo ametutendea, kwa yale ambayo hajatutendea, kwa yale ambayo tunapitia. Bwana asifiwe. Kwikana mwana kamwe twewai mwesilaka mwikatungae mubea. Asifiwe Yesu. Hakuna jambo hata moja umeambiwa hii sasa, ukipitia hii wewe sasa complain na usishukuru. Tumeambiwa usicomplain, shukuru Mungu katika kila hali. Haleluya. Kwa hivyo nami nakwambia kwamba shukuru Mungu katika hiyo hali unayopitia. Shukuru Mungu kwa hiyo ombi umeomba na haijawahi jibiwa. Shukuru Mungu kwa kilio ambacho umepatana nacho katika maisha haya na hujatendewa. Shukuru Mungu katika hali zote. Haleluya. Na ukishukuru Mungu itafurahisha Roho wa Mungu na utashinda vita. Haleluya. Itafurahisha Roho wa Mungu na utashinda vita. Utakuwa zaidi ya mshindi. Haleluya. Kwa hivyo tunapoendelea kushukuru, naalika praise and worship waweze kutokea hapa mbele.